Na tuachane na masuala ya afya, tuelekee masuala ya miji na ukuzaji miji, ambapo serikali ya taifa inashirikiana na serikali za kaunti na washirika wengine wa kimataifa ili kuimarisha maendeleo ya manispaa ya miji na majiji. Rais William Ruto amesema serikali yake imejitolea katika upanuzi wa miundo msingi muhimu ili kuhudumia wakazi wa mijini wanaokua kwa kasi kwa lengo la kupunguza msongamano wa jiji la Nairobi na miji mingine mikuu. Amesema mwelekeo wa maendeleo utakuwa katika upanuzi wa kina wa makazi, maji, nishati, usafiri, usafi wa mazingira na miundombinu mingine ili kuendeleza ukuaji endelevu na kushirikisha katika maeneo ya mijini. Ruto alisema hayo wakati wa uzinduzi wa mpango wa pili wa kusaidia miji ya Kenya katika ikulu ya Nairobi na kubaini kuwa serikali ya kitaifa pia itaanzisha hazina ya kitaifa ya maendeleo ya miji ili kusisitiza ajenda ya maendeleo ya miji katika mfumo endelevu, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Grace Ahati.
Huku mafuriko yanayoshuhudiwa nchini yakiendelea kuathiri maelfu ya Wakenya wanaoishi katika makazi duni, Rais William Ruto ametangaza mipango ya serikali ya kupunguza msongamano wa watu katika miji mikubwa ikiwemo Nairobi ili kutoa makazi mbadala katika miji midogo. Rais amezungumza haya katika ikulu ya Nairobi wakati wa uzinduzi wa mpango wa pili wa Kenya Urban Support Program KUSP, ambapo amesisitiza kuwa kuna rasilimali ya kutosha kuhakikisha Wakenya zaidi ya milioni 7 wanaoishi katika makazi duni wanapata makazi bora.
There is no doubt that climate change will continue to pose mounting challenges to our development and serious threats to human health and safety, especially in urban areas where 60% of residents live in informal settlements. I say this statement of 60% with a very heavy heart because informal settlements, ladies and gentlemen, are very unhygienic, very indecent livelihoods where Kenyans live. And we must do whatever it takes using the resources we have.
Kwenye hotuba yake, Ruto amebainisha kuwa serikali inawekeza katika upanuzi wa miundo msingi na hata uimarishaji wa usalama mijini, kwani maeneo haya ni kitovu cha ajenda yake ya kiuchumi ya bottom up. Rais aidha amesisitiza kwamba manispaa huchukua jukumu muhimu katika kaunti, hivyo basi uboreshaji wa usimamizi na vifaa katika maeneo haya utasaidia kupunguza baadhi ya changamoto zinazowakabili wakazi wanaoishi katika maeneo yasiyo rasmi.
It is not a negative thing when Kenyans come and live together and bond together. That is the future. And I think we should encourage townships, municipalities, cities, because that way we not only remove pressure from land for agricultural production, but we also bring Kenyans into a space where we deal with the challenge of ethnicity that undermines our nationhood as a people.
Kwa upande wake, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ameelezea kufurahishwa na mpango wa kuboresha kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma kuwa jumuiya zilizounganishwa. Amedokeza kuwa licha ya Kenya kuwa mwenyeji wa wakimbizi kutoka mataifa mbalimbali kwa muda mrefu, hali ya kambi hizo imekuwa ikidorora kila uchao.
We really appreciate the input of KUSP 2 to inject support to upgrade the social amenities in our refugee camps, transform them from camps to integrated settlements where host communities and refugees can live in dignified environment. And so as we improve the amenities in the camps and turn them into settlements, we will also be taking care of the host communities there so that we don't create disparities in terms of standards of living and conditions of living between the refugees and the surrounding host communities.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.